Lipa au kutolipa ndio umekuwa mjadala tangu Adrian Njenga kutoka jijini Nairobi kwenda mahakamani na kulitaka baraza la magavana kutoka kaunti zote kuondoa ada zinazotozwa kila mtu anapotumia vyoo vya umma. Hatua hiyo ikiwa na umuhimu mkubwa, hususan pale mtu yuko jijini na hana pengine pa kujisaidia au pengine hana pesa. Hata hivyo, ziara jijini inadhihirisha umuhimu wa kulipia huduma hii. Vyoo vilivyojengwa na baraza la jiji na hata wizara husika huwa na wateja kila baada ya dakika. Watumizi wa vyoo vyenyewe wanaona ugumu gani kulipa shilingi 5 au 10 zinazotozwa hapa?
Wacha watu walipe nini choo ya City Council because they are well maintained, very clean. Hata unaweza kula nini and you can even take soda karibu na choo usikie harufu.
Lipwe vile huwa zinalipwa shilingi 10. Kama mtu anataka kuoga aoge na shilingi 20 ama 30. Sioni ya kwamba ziwe free.
Kulingana na Adrian, ushuru tunaolipa unatosha kutimiza usafi wa vyoo hivi, na kuwa kulipa senti hizo kunamshukisha hadhi Mkenya akilazimishwa kuingia mfukoni ili ajisaidie, na vilevile wale wasiojiweza wakiwa wamebanwa.
Na mimi bana, ningetaka hii choo iwe free. County bwana iajiri watu wakuja kufanya usafi.
Endelee kulipwa hiyo kitu kidogo, hata afadhali ipunguzwe, lakini watu wawe wanalipa, ndio usafi huo uendelee kudumishwa.
Aidha, kulingana na baraza la jiji, ada hiyo haingii katika hazina ya kaunti, na kuwaomba wote wenye uwezo wa kujenga vyoo zaidi humu jijini Nairobi kujitokeza, kwa sababu idadi ya watu wanaotumia vyoo hivyo hailingani na idadi ya vyoo vyenyewe.
Lakini kama kaunti hatulipishi wananchi kutumia choo, ni wale vijana ndio wapate pesa ya kujikimu kimaisha, na ni vijana wamama na wale watu hawajiwezi.
Watumizi wenyewe wanasema kuwa kuna tofauti kubwa tangu vyoo visimamiwe na watu binafsi. Usafi ni wa hali ya juu ikilinganishwa na hapo awali. Hata mtu anaweza kula na kujiburudisha karibu na choo bila kuona kinyaa.
Free haitawezekana kwa sababu kitambo zilikuwa ziko kwa account na zilikuwa free na zilikuwa ni chafu, na ndio kwa maana wakaamua wapeane kwa mashirika wazichukue hizo choo wazitunze na ziwe safi na wananchi watumie.
Kuna nafasi kwa mtu wowote ambaye anataka kujenga choo, kwa sababu huduma ya choo inahitajika Nairobi sana sana sana.
Hivyo basi, Adrian kulitaka baraza la magavana, halmashauri ya kitaifa ya barabara kuu na hata halmashauri ya maendeleo ya miji mikuu kueleza ni nini kilichowachochea kutoza ada hizo, au ni Adrian tu aliye na malalamiko? Je, itakuwa ni kama kupiga ngumi ukutani? Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.